Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na MWIJAKU pamoja na BABALEVO. Ni watu ambao sasa hivi wanapatana sana kwa sababu wanafanya kwenye kampuni moja la Wasafi Bet, lakini vile vile wanafanya kwenye kampuni mengine tofauti tofauti wakiwa pamoja. Kwa hiyo unaona sasa hivi kidogo wameshapatana. Mmoja ni anajiita ni msomi, lakini mwingine pia anajiona yeye ni mjanja, hajasoma lakini ni mjanja wa mji. Kwa BABALEVO hajasoma ila ni mjanja wa mji. MWIJAKU amesoma lakini hana ujanja wowote hapa mjini. Hayo ni maneno ya BABALEVO pamoja na MWIJAKU. Wanapatana sana. Sasa kuna video moja hapa ambayo imeweza kupostiwa na MWIJAKU kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha BABALEVO analalamikia mtandao fulani hivi. Kuna mtandao ambao unakuwa unamtumia mameseji mengi sana, anakuambia nimechoka, mimi nimechoka, naombeni hayo mameseji myastopishe yasiyo yanakuja kwangu. Sasa MWIJAKU amekuja akamcheka hapa na akamwambia ni kwa sababu ya kamari zako hizo ndio maana wanakuwa wanakutumia meseji kila wakati, kwa sababu una beti sana, una beti mno wewe, kila siku mara niko kwenye kampuni hili una beti unaliwa, lakini hauachi. Sasa amemwambia kwamba hizo zitakutokea kamari, zitakutokea puani, ndio maana wanakutumia meseji kila siku. Hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo BABALEVO analalamika, anawapigia hawa mtandao, anafoka sana. Hapo tuone pia MWIJAKU anasema nini kwenye caption yake hapa.
Salama, naitwa Eva Kaya kutoka Tigo huduma kwa wateja, malipo ya baada. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Clayton,
Clayton, unapiga simu kutoka wapi?
niko Dar es Salaam hapa.
Karibu Clayton, nikuhudumie.
Hawa watu wanaitwa patapata, message kila dakika wananitumia mimi patapata patapata. Tatizo ni nini jamani? Patapata patapata, sitaki message ya patapata.
Sawa, namba yako ya simu ndio hii ambayo tunazungumza nayo.
Ndo hii, sitaki wanitumie message patapata, sitaki.
Sawa, utaenda kwenye uwanja wa message,
Uwanja wa message
ndio utaandika neno ondoa kwa herufi kubwa,
ndio
utalituma kwenda namba 15
15
002.
002. Naomba sana, naomba sana. Mimi kama nitajitoa alafu ataendelea kunitumia message, mnipe namna ya kuweza kuwashtaki. Kila dakika message patapata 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 patapata, napata nini mimi?
Sawa, jiondoe kwanza. Ukiona kwamba unapata tena message, tafadhali tunaomba uwasiliane na sisi.
Kama kuangalia, MWIJAKU akaja kumwambia kwamba nguruwe poli huyu pumbavu kabisa, kamari zimeanza kumtokea puani, kila mchezo wa hela anacheza, pumbavu zake huyu ni wa kufukuzwa katika nchi yetu, nguruwe poli wewe. Afu akamtagi akajitagi pale MWIJAKU. Sasa baada ya kusema hivyo, akasema kwamba umetusaidia wengi, lakini BABALEVO, maana hata mimi pia wananitumiaga sana mameseji haya. Wasema bora tu atusemee, wanakela hawa watu hawa, meseji hata hazina maana, kila siku wanatusumbua. Saa nyingine unafungua faster, unajua kuna danga linataka kujirusha kwako, alafu unakutana na meseji ya kipumbafu hii. Sasa mimi sema meseji ya sensa ndo siipendi, kila saa meseji inaingia. Sasa kikweli hata mimi wananikera sana wapuzi hawa. Umetusaidia sana wengi BABALEVO. Wasema yani hizo meseji za patapata zishakuwa kero sasa. Yani mimi kiukweli nimefurahia sana BABALEVO kutusemea. Naona mambo yatakuwa mazuri. Kwa sababu umetusaidia wengi sana, maana text hii kila muda inakuwa inaingia na mimi nimejua jinsi ya kujitoa. Nadhani sasa mambo yatakuwa ni burudani. Unasema kiukweli hawa patapata wamezidi, yani kila dakika patapata. BABALEVO akaja akacheka sana. MWIJAKU akamwambia kama pumbafu zako wewe, kamari itakupeleka pabaya. Wasikafahamu mambo yanaongeza, okay? Wanasema kwamba hutaki kupata, wasema yani wanakela sio poa. BABALEVO asante sana, ila nimecheka sana kwa kweli. Nyie watu mnanifurahishaga sana. Wasema wewe mwenyewe ndio umefanya active kuhusu patapata yenyewe, halafu unakataa message zao zisiingie. Kama ulikuwa uzitaki usinge waruhusu. Wasema sio jiondoe pumbafu hawa ni wasumbufu sana, kwani umeomba hiyo huduma patapata, kila muda wanakuwa wanakutumia message. Yaani mimi wananikela sana. Wasema kama du BABALEVO na MWIJAKU nawapenda sana, nyie mnanichekeshaga mno, halafu mnapatana, hamna noma kabisa, mnaishi peace. Sasa hivi kidogo BABALEVO na MWIJAKU naona Mambo yako vizuri sana, na watu wanasema kwamba MWIJAKU na BABALEVO wanaweza kutumia nafasi yao kuwapatanisha Alikiba pamoja na Diamond, kwa sababu Alikiba anaongea fresh na BABALEVO, lakini MWIJAKU vile vile anaongea fresh na Alikiba. Kwa hiyo huenda wakatumia nafasi hiyo wakakutanisha siku moja Alikiba pamoja na Mondi, wakawa pamoja, wakawa bifu lile ambalo liliopo likaisha kabisa, kwa sababu wana nguvu na wana ushawishi mkubwa sana, alafu wote ni wa Kigoma. Diamond wa Kigoma, Alikiba wa Kigoma, MWIJAKU wa Kigoma, Alikiba, BABALEVO pia wa Kigoma. Wanasema kwamba sema lakini kwani umelazimishwa kujiunga BABALEVO? Wewe mwenyewe ndio umejiunga, ndio maana kila siku yanakuja mameseji. Ungekuwa hujajiunga yasingekuwa yanakuja. Wasema lakini ni kweli kabisa, patapata inakera sana. Wasema samani sana kwa swali langu, hivi MWIJAKU ana elimu anayojitapa nayo ni level gani au ni darasa la 7? Wasema bora hata mimi sipendi kitu kimoja. Wanasema kwamba eti kamari inamchanganya, kila siku anabeti makampuni tofauti. Ila ni kweli BABALEVO kwa kamari ni mlogwa kabisa huyu. Huyu anasema kwamba waambie na wasensa wanazingua waache. Wasema patapata kila muda, Tigo hao wanakera sana, hata mimi nimeshawapigia simu nikawaambia. Wasema lakini hata mimi akanisaidia, wanasumbua sana kiukweli. BABALEVO asante. Wasema kwamba sawa Muha kama Muha. Wasema kwamba asante, nimeshajiondoa, umetusaidia sana BABALEVO. Wasema kwamba zinakera kweli, saa 4 wanatuma, saa 7 wanatuma, mchana wanatuma, usiku wanatuma, yani saa ni kiukweli ni too much, imeshazidi. Sasa mimi mwenyewe wananikera kila muda, umekaribia kujishindia milioni 10, mara wakutumie swali eti sukari nyimbo ya Zuchu B ya Mbosso, mimi wananikera, patapata ndo nini, waache wapate wenyewe. Nimecheka kwa kweli hapo BABALEVO, umenifurahisha sana. Wanasema kwamba patapata ni kitu gani? Mimi nataka nipate hicho kitu ambacho nyinyi hamtaki kukipata. Wasema je, wanaonipatia changamoto za okay, wanasema kwamba kwa kweli inakera sana BABALEVO, asante. Hata kama MWIJAKU anakuona wewe ni mkamalia, umetusaidia sana sisi ambao hii issue inatukera sana. Patapata ni kitu gani? Mimi sipendi kupata, kama wanataka kupata wapate wao. Unasema kwamba BABALEVO waambie na wale wa sensa basi, wewe ndio mwakilishi wetu, tunaomba tusaidie. Unasema kikweli wanakera sana jamani, bora hata BABALEVO kaamua kuachana ukweli na umetusaidia tulio wengi. BABALEVO mimi nakukubali sana, uko vizuri sana mzee baba. Wanasema kama ila BABALEVO wewe jamaa ni hatari sana. Hongera sana maana umetusemea wengi, sio wewe tu, umetusemea wengi. Bwana. Watu wanaweza kuchukua maoni yao hapa baada ya BABALEVO kuwa amewasemea watu kuhusiana na swala la patapata, na wanasema kwamba sisi hatutaki patapata, kama ni patapata basi ipate wewe mwenyewe. Sio na maoni gani? Basi weka comment yako hapo chini, sisi tutakutana nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zetu ambazo tunapita nazo daily. Unagusa maandishi ni kwa subscribe, baadaye tutokea alama kengele, uguse mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.